Yeah. Ajibu anaweza kaisaidia Yanga kwa sababu kitu kimoja, kitendo cha kuhusishwa na Yanga, of course mimi naona kama labda wanavyoona waandishi wengine ama watu wengine katika mitandao, kwenye magazeti, kwenye TV na sehemu nyingine tofauti tofauti. Ukiniuliza naamini anaenda kuisaidia Yanga kama akisajiliwa kweli, mimi naamini anaenda kuisaidia kwa sababu Ajibu ni mchezaji mzuri. Lakini Simba wameseti standard ambayo ili uweze kuingia kwenye kikosi chao cha kwanza lazima ufanye kazi kweli kweli. Kwa hiyo unakuta Ajibu hakai nje Simba ama hatumiki sana, sio kwa maana hawezi au vipi, lakini klasi zilizoko ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo ukitazama Ajibu position yake Simba, of course unaweza kuona kama iko half and half, lakini ukitazama ndani ya Yanga mimi naona Ajibu anaenda kuwa tena kuwa mkubwa kama ambavyo mara kwanza aliwahi kuwa, lakini kama akisajiliwa Ajibu nafasi yake Yanga iko wazi, kwa sababu hata ukirejea Ajibu aliondoka Simba kwenda Yanga mara ya mwisho, ni hali yake kwa maana kiwango ilikuwa ni hivi hivi ndani ya Simba, lakini kumbuka alivyoenda ndani ya Yanga alifanya wonders, mwisho wa siku akaondoka Yanga kama nahodha. Kwa hiyo ukaona sio ni Ajibu peke yake labda aliyewahi kucheza Yanga akaenda Simba labda aka struggle. Mtazame mtu kama Beno Kakolanya, mtazame Gadiel Michael Kamagi, mtazame hata Bernard Morrison. Kwa hiyo unakuta kuna sehemu Simba sasa hivi ipo, yani hiki ni kama kidonge cha uchungu ambacho Yanga ndio wakimeze. Kuna sehemu sasa hivi Simba ipo. Kwa hiyo unakuta mchezaji kuingia first 11 lazima afanye kazi ya ziada, lakini the way ilivyo Yanga, Ajibu akienda, mimi naamini katika uwezo wa Ajibu. Akienda kitrain na timu basi Ajibu anaweza akacheza Yanga. Hauwezi kuitaja timu kubwa nchini ukaacha kuwataja na Yanga. Yanga ni timu kubwa, kwa hiyo hauwezi kusema eti ameondoka Simba labda alikuwa anashiriki michuano ya kimataifa. Msimu ujao Yanga wana asilimia 90 kama sio 95 au 98 ya kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo unakuta kama akienda Yanga bado katika position nzuri ya kujitangaza na yeye na pia kuisaidia club. Kwa hiyo of course hata mimi mwenyewe natamani, Iba ni mshikaji wangu na huwa nazungumza naye, yani kama inakuja nafasi ya kwenda Yanga ni kitu kizuri tena. Akirudi Yanga kipindi hiki atakamrudi katika wakati mwafaka, kwa sababu timu inarudi katika michuano ya kimataifa. Tuna nafasi 4 msimu ujao, 2 Champions League, 2 Confederation. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho sidhani kama kuna mchezaji leo hii ambaye labda anaweza akaenda kujutia kucheza Yanga, ama kuna mchezaji leo hii ambaye anaweza akawa underrate Yanga, labda akaona kama ni timu ya kawaida, akaona hastahili yeye kucheza ndani ya Yanga. Yanga hawana shida. Changamoto wanaopitia, wana kundi kubwa la wachezaji. Unajua sasa unapokuwa na kundi kubwa la wachezaji wapya, kupata muunganiko sio jambo la usiku mmoja, kama unaweza ukawasha tata ikawaka. Tunachokiona leo Simba, msingi wa Simba leo hii, Simba unaiona leo, msingi wake golikipa alikuwa ni Agyei Mgana yule. Walikuwepo kina Emily Nimubona, sijui alikuwepo kina Lino Musombo. Tazama Simba ilikotoka. Ikatoka hapo, wakaja hapo, wakaja kina, kuna center back mmoja alikuta kutoka Kenya. Achana huyu sasa hivi Onyango. Kuna center back mmoja alitoka Kenya. Unaweza kuona Simba ilikotoka. Wakaja tu polepole, baadaye wakaja kina Boko, wakaja kina Aishi baadaye. Ndivyo unaiona Simba leo imefika hapa. Na mimi nikwambia kitu atibu. Simba kabla kuanza kutengeneza ufalme wa kusajili wachezaji wa nje, kwanza walianza kusajili wachezaji wa ndani ambao ni bora. Leo hii Yanga inapohusishwa kumsajili Ajibu ni kitu kizuri, kwa sababu Ajibu ni miongoni mwa wachezaji bora katika nchi yetu wa ndani. Kwa hiyo unapokuwa na Ajibu kwenda kuunganisha na kina Bakari Nondo Mwamnyeto, hao wakawepo kina Metacha, wakina Dayumu, unadhani wanaenda kutengeneza timu nzuri ambayo kwanza watakuwa wamekusanya kundi kubwa la wachezaji wa ndani ambao ni bora, lakini pia wataenda kuleta watu ambao watakuja kuifanya timu iweze kumove kutoka eneo moja kwenda lingine. Mimi nachokiona kitu kingine, changamoto walionao Yanga, wanajipima urefu wao kwa kuwatazama Simba. Yaani wanaona wakikaa hivi kinachofanyika Simba ndicho wanachotaka kije kufanyika kwao. Of course matazamio au matamanio ni kitu kikubwa, lakini ni pressure. Mimi naamini uongozi unafanya kazi kubwa. Mimi nakwambia uongozi unafanya kazi kubwa, unaleta watu hata hao coaches.
Lakini unakuta shida kubwa inatoka huko nyuma, wanapokaa huko mafanzi, wanachama ndio wanaleta msukumo. Pressure ikishakuwa kubwa, management inavaa pressure, ikishavaa pressure nini, management ikishavaa pressure inashusha kwa benchi la ufundi. Benchi la ufundi ndio unaweza kuona vitu kama hivyo, lakini kwangu mimi naamini msimu ujao Yanga hawezi kuja hivi ambavyo tumeona katika misimu hii mitatu au minne iliyopita.